Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is BOSSMTOTO. So, nataka tuongelee tu a small topic, kitu tunaweza maliza tu na dakika 4 kuongelea. Yeah, so kuna hii scandal ya kuwa Rayvanny alizimwa, Rayvanny aliisha, Rayvanny alifanya nini bla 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 bla. Yeah. So, watu wanajua kwamba Rayvanny asipofanya remix ama asipofanya collabo ngoma yake haiendi, ni mpaka apige collabo. Lakini personal songs za siku hizi zake haziendi, hivyo ndo watu wanajua. Yeah, but personally siwezi kubaliana na hiyo cause I know Rayvanny vizuri, namjua Rayvanny vizuri, yule dogo akiketi chini ya amue lake, yani amue sasa like natunga yani nimeingia studio sasa niachilie ngoma, huyo dogo akiachilia ngoma anaachilianga moto. Rayvanny ni moto like sote tunajua Rayvanny toka tuko wadogo bana, eh? Wakati tangu anatoa ngoma ya kwetu, anatoa Pochi Nene, anatoa yani ametoa ngoma nyingi, ushaona eh? Foundation, Kiwanja, nywele ya kiwanja, eh? Dogo ni mkali, Rayvanny ni mbaya, lakini sasa saa hii round hii this mafans wake wamesema amekuwa chini sana. Hata player kuna wakati yenye anakuanga at his peak, huh? Ama at her peak, then anakuja anashuka, yeah, at prime, inaitwa prime ya mtu, yeah. Sasa tunajua Rayvanny at his prime venye alikuwa mnoma, alikuwa akiachilia ngoma hit song, akiachilia hit song, akiachilia hit song. But what does that mean? Hiyo inamaanisha kwamba unaona in this game, ama kwa hii industry, okay, you may unaona time ya kustruggle ikishaisha uko sasa, it's a turning point, yeah, mahali panaitwa turning point. Ni either unafaa ujulikane sana, unafaa uhit sana, unafaa u make a lot of money, unafaa ubadilishe maisha. There will always be some reinforcement, yani kuna vile utajireinforce, utafanya vitu past normal, yeah? Past elastic limit. Kama ulikuwa unatoa ngoma mbili mbili, inabidi umeachilia tatu tatu. Kama ulikuwa ngoma zako zinapata views mbili, itabidi zime struggle zinapata hata 1 million views, unaona. So Rayvanny was that his prime, ndo alikuwa anaendelea kuturn life yake, so akawa anapata masubscriber wengi, anapata views wengi, ndo maana sasa ako almost 7 million subscribers. So Rayvanny ni mkali pia yeye. Nasikia sasa guys, so what I was saying is that Rayvanny pia ni mkali. Rayvanny ni mbaya, the baddest. So watu wamekuwa wakimunderestimate, wanasema siku hizi game yake iko chini, hatoi ngoma za maana. Sorry for kunyamaza kiasi, there was something that was happening and I couldn't resist, yeah. So ikabidi ninyamaze mwanzo hiyo kitu ifanyike, yeah, ingeleta kelele. Otherwise guys, Rayvanny, watu wanamshauri atoe ngoma collab either na Zuchu ama na Diamond, at least apige kelele kiasi, then after hapo sasa achilie ngoma za single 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 release hivyo. Rayvanny, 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 yeah? Pige ngoma moja mbaya na Diamond Platnumz, apige ngoma ingine mbaya na Zuchu, alafu apige moja mbaya ya Diamond na Zuchu, wote wa combine hapo ndani, ushaona? Ngoma ikuje ikiachiliwa hivi yani, alafu zote aziachilie safari moja, watu washindwe wanasikiza gani waache gani, ushaona eh. Others, Rayvanny is bad, anaelekea vizuri na subscribe yake wanaendelea kuongezeka. I do appreciate that guy, ana bidii, yeah. Harmonize the same, Mbosso, wote wako sawa, yeah. For now let's quit there and let's meet in the next video. Yeah, nawapenda guys na mbarikiwe sana kwa kusubscribe to my YouTube channel. Wale wa M-Pesa msikubali bana ni sote na mko hapa masubscriber wangu 0111535, that my number. Just tuma ka kitu tu, hata kama ni bang, hata kama ni 100, hata kama ni 1000, nita appreciate, yeah. 01115354444. Otherwise let's meet in the next video. Goodbye, nawapenda sana, Mungu awabariki and I do appreciate so much. Goodbye.